Mr. Njagi TV.
Wa Mr. Njagi TV. Imekuwa ni wiki ingine bado tujapata Mr. Njagi. Still bado tunamtafuta. Bado tunaangalia vile tutampata. Imekuwa wiki ingine sasa, amemaliza one week kama hajapatikana. Lakini naomba Mungu tutampata tu. Kwa matumaini ya Mungu atapatikana. Kuna nabii amenipigia simu akaniambia ametoka mbali, ametumwa na Mungu akuje tuongee na yeye kuhusu huo kupotea kwa Mr. Njagi. So ametoka mbali, lakini amenipigia akaniambia ako hapa karibu. Tutamgoja ndo akuje atueleze vile Mungu amemtuma, tuone vile tutasaidiana mpaka tumpate. Tutaamini tu Mungu. Mungu, tukiweka Mungu mbele, kila kitu inawezekana. Na Mungu atatusaidia, tutampata. Tuweke tu matumaini kwake. Tukiendelea tu kungoja huyo nabii afike, tutaendelea tu kumsubiri mpaka akuje, ndio tujue Mungu ametuandalia nini, Mungu ametuwekea nini. Na najua tumemiss Mr. Njagi sana. We have missed him. Tumemiss sana. Lakini waliomteka, Mungu tu atamsaidia, atarudi. Mafans tuendelee kusaidiana. Wenye bado still wako na information, endelee tu kutusaidia ili tuweze kumpata, ili tuweze kuendelea. Najua mafans still bado mnampenda. Juu amekuwa good mentor kwetu. Kwa hivyo tuendelee kumwombea, tuzidi kumpeana kwa Mungu arudi akiwa salama, tuzidi kumpeana kwa Mungu arudi akiwa na afya njema. Tungoje tu huyu Mungu. Sina mengi ya kusema, lakini naomba tu Mungu atusaidie ili tu, maana hata nimekuwa na stress mingi sana, hata nimeshindwa kutoka kwa nyumba, nakaa tu nikisubiri vile tuone kutaenda aje. Stress zimekuwa mingi sana sana, so hata nimekaa tu kwa nyumba nikimsubiri, maana alinipigia akaniambia tupatane, nikasema siwezi kubali juu hata ni mtu sijui, simjui kabisa. Nikamwambia tu akuje tupatane hapa kwa nyumba ndio tuongee, tuone tutasaidiana aje. So bado ni yeye tunasubiri akuje atueleze Mungu amemtuma kwa njia gani, atueleze vile tutaweza kusaidika, vile nitasaidika, at least nione kama stress itapungua, at least maisha iendelee, maisha iendelee. Lakini we Mungu tunakuomba, nakuomba tu mahali tu Mr. Njagi ako, kaweze kutusaidia, tukaweze kumpata akiwa sawa, pia akiwa salama. We Mungu ndiye muweza wa yote, haya ndio uko na sababu. Ninasikia ni kama amefika, wacha tuone kama ni yeye, tujue ni aje, tujue vile Mungu amemsaidia. Karibu.
Naweza toa viatu?
Hapana, ingia tu.
Okay, asante.
Karibu.
Habari ya huko?
Salama kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, Asante.
Karibu.
Mmeshinda salama?
Si tuko salama, tunaendelea vizuri.
Ehe. Amen. Huku kuna amani?
Tuseme hakuna amani, lakini tunajikaza.
Mnajikaza. Sasa mimi kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Nabii Barasa. Nimetokea zile sehemu za Western Region ya Kenya, kaunti ya Bungoma, na nimeelekezwa na Mungu katika mji huu katika shughuli zangu za kutembea tembea na kuwahudumia watu ambao wamekuwa na changamoto mingi mingi. Nimewezeshwa kufika katika kaunti hii ya Laikipia na nimefanya huduma yangu kwa madhehebu kadha wa kadha. Nimeombea watu wengi na kila wakati Mungu amekuwa akifanya mambo makuu. Na nilipofika katika tauni moja ya kaunti hii nikaonyeshwa kwamba kuna jambo ambalo linasababisha nyumba hii ikosekane kuwa na amani. Na ninapokuangalia unakaa uko na huzuni, unaweza nielezea labda kile kitu kinachofanyika ndiposa unakosa amani?
Imekuwa sasa ni muda, tuseme imekuwa muda wa wiki moja.
Mhm. Mhm.
Imekuwa na ndugu yangu anaitwa Mr. Njagi.
Mhm.
Amekuwa hayuko, yaani amepotea.
Mhm.
Nimekuwa nikihangaika hapa na pale, nimeteseka.
Mhm.
Nimetafuta msaada lakini bado sijapata, maana watu wananidanganya, wengine wananiambia fanya hivi, lakini sisaidiki.
Mhm. Mhm. Umejaribu wakanga pia? Juu Roho wa Mungu anaponinenea ananionyesha kwamba umejaribu kwenda mpaka kwa wakanga.
Nimejaribu njia zote, nimejaribu juu chini, vile atapatikana,
Mhm. Mhm.
lakini nimeshindwa.
Na swali lingine labda nikuulize ndiposa tuelekee kwa maombi ya Mwenyezi Mungu tuone venye anavyoweza kufanya jambo jipya. Je, unamwamini Yesu?
Nimemwamini sasa hata nimeona kama ni bure, maana nimemuomba, maombi yangu hayajibiwi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani nimeona tu haiwezekani. Nime lose tu hope.
Mpaka ukaamulia kwamba umutafutie mkanga tu ndiye jawabu na suluhisho la maisha yako. Lakini mimi dada, nataka nikutie moyo asubuhi ya leo nikisema kwamba unapomwamini Yesu usifadhaike katika moyo wako. Maana wakati Yesu alipokuja akafa kwa ajili ya dhambi zetu, alisema kwamba tumwamini yeye tu, wala tusiwategemee wanadamu na tusiwaaminie wala ambao wakanga wa dunia hii. Maana kwake peke yake yeye ndiye ana msaada na suluhisho la matatizo, na maswali yote tuliyo nayo yeye ndiye ana majibu. Unamwamini Yesu vizuri ama umemshika tu kidogo hivi na ukaamua kumwachilia?
Nilikuwa nimemwamini lakini mahali ilifika, nikaona tu ni kama ni bure.
Mhm. Ni bure. Kwa sababu gani?
Nikaona ni bure, maana nimeteseka sana.
Mhm.
Sana nimeteseka. Juu nimemtafuta kila mahali, ni yeye alikuwa support yangu. Sina mwingine, ni yeye tu.
Mhm.
He's the only one, nilikuwa na yeye.
Lakini kuwa na tumaini kwamba tunapoenda kuomba ndugu yetu atapatikana.
Amen.
Kuwa na imani kwamba tunapomtegemea Mungu kila jambo tunalolihitaji litafanyika. Maana maandiko yanasema waziwazi kwamba alaaniwe mtu yule ambaye anamtegemea mwanadamu, maana moyoni mwake amemwacha Mungu. Je, unamwamini Kristo kuwa Mwokozi na mkombozi wa maisha yako?
Namwamini.
Na kabla tufikie pale, labda ninapokumbushwa na Roho wa Mungu, kuna kitu ambacho huenda hawa watu wamekifanya ambacho si kizuri kwa familia yenu na hata uzao wenu, wazazi wako, labda kuna kitu walikuwa wanaaminia madhabahu fulani na wakajenga hata madhehebu kwa ajili ya miungu. Ndiposa unaona kwamba inafika mahali hii miungu walitoa makafara katika yale madhabahu, so inafika mahali mpaka inasababisha hii miungu inarudi sasa katika hali ya kuomba sadaka na kuomba dhabihu, inarudi tena kwa familia yenu, inataka kula watu wa familia. Unaweza kuwa na ushahidi ama uhakika kwamba lile jambo linaweza kuwa liko kwa familia yenu?
Ndiyo.
Kuna uwezekano?
Kuna uwezekano atakuwa.
So unaamini kwamba Mungu anaweza kuwa ananitumia ama bado uko na doubt?
Bado niko na tashwishi maana wengine wameniambia toa dhabihu, mi nimetoa. Wengine wameniambia tuma sadaka, atafunguliwa mahali yako. Lakini imekuwa bure. Nimebaki tu sina mbele wala nyuma. Nimejaribu kutoa sadaka, nimetoa dhabihu, nimedanganywa sasa mpaka hakuna mwenye ninaamini.
Sasa mpaka ume lose hope na Mungu.
Yeah.
Lakini dada, nataka nikutie tena moyo nikisema kwamba usikose kuwa na imani kwa Mungu. Maana ukisoma maandiko kila mara wakati Yesu alipokuwa akitenda muujiza alikuwa anasema kwamba kama mfano mzuri ni kwa ule mama aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Maandiko yanasema kwamba alipokuza upindo wa nguo ama vazi la Yesu alipata kuponywa. Tunaangalia mfano kama Bartimayo kipofu alipomuita Yesu. Japo wapo wenye walimtihaki wakasema kwamba unamwaibisha Mungu maana we ni kipofu, wakamwona katika hali aliyokuwamo, wakaidharau, wakamdharau na wakaidharau hiyo hali na wakasema kwamba wewe ni mtu usiyevaa, unamuita Masihi wa nini? Lakini mimi nataka kukutia moyo dada, nikisema kwamba wale waliofunjika moyo, wale waliokatishwa tamaa, wale waliokosa tumaini, huyu Mungu anakupa tumaini jipya kuanzia dakika hii.
Amen.
Ninachokuomba ni kwamba ukaongeze kiwango cha imani yako. Unapoongeza kiwango cha imani yako, mambo yako yatakuja kuwa sawa, na imani yako itakapoongezeka, ndugu yako nina uhakika atapatikana.
Amen.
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 Unamwamini bado ama bado tu unashikilia kwamba mganga ndiye ataweza?
Kuna vile unanipeleka vizuri, lakini bado.
Bado huamini. Nitatumia mfano mwingine katika maandiko, maana maandiko yanasema kwamba wakati Elijah aliposimama mbele ya Mabaali, miungu wa Baali, kuna huyu mwanamke aliyeitwa Jezebeli na bwana wake aliyeitwa Ahabu. Waliposimamisha miungu yao ya Ashera na Baali, wakasema kwamba ni lazima na sharti wanadamu wote kote ulimwenguni waiaminie na kuisujudia. Elijah akasimama na akasema, hata liwe vipi, hata jambo gani litendeke, hata kuje mvua, kuje mawe, kuje nini, mimi sitamwabudu Baali, bali nitamwaminia Mungu anayeishi. Na pia tunajifunza kwa wale vijana watatu waliokuwa mashujaa wakubwa sana wake wa kulitetea jina la Mungu, ambao waliitwa Meshaki, Shadraka na Abednego. Licha ya kwamba walipitishwa kwa tanuru ya moto na mfalme anayeitwa Nebukadreza, hawakuisujudia sanamu ya Nebukadreza, bali waliendelea kusema kwamba iwapo Mungu wetu tunayemwamini hatatuokoa, basi bado hatutamwabudu Mungu wako, hatutainamia hii sanamu. Na ikiwa Mungu tunayemwamini na kumtumikia kwa maisha yetu ataweza kutuokoa, basi na mkono wako Nebukadreza, basi itabidi ametuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ule alipokuwa akifanya hivyo, Nebukadreza akainsist sana, akasisitiza na akasema kwamba ni lazima muanguke mbele ya sanamu yangu niliyoisimamisha. Mimi ni mfalme, mimi ni kusema katika nchi hii. Na mimi nataka kukuhakikishia kwamba tumaini letu likiwa kwa Mungu, kila jambo tutakaloliomba kwa imani tutalipata. Na wakati ule wale vijana watatu walipotishiwa na tanuru ya moto, maandiko yanasema kwamba waliongeza kiwango cha moto hadi ikafika kiwango cha, wakaongeza mpaka wakasema iongezwe mara 7 kiwango cha makali ya moto. Lakini licha ya kuongeza moto, hawa vijana walikuwa na imani kwa Mungu wakisema kwamba huyu Mungu tunayemwamini, Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego, anayeweza kutuvusha, anayeweza kutukomboa, anayeweza kutusafisha, anayeweza kutuokoa, atatuokoa na mkono wako Nebukadreza. Maandiko yakaongeza na kusema kwamba wakati walikataa hivyo, Nebukadreza akaamrisha kwamba watupwe katika tanuru ya moto. Na walipotupwa kwenye tanuru la moto, maandiko yanasema kwamba waliwatupa wakiwa watatu, lakini mtu wa nne akaonekana katikati yao. Je, ninakuomba dadangu ya kwamba uruhusu mtu wa nne aingie katika maisha yako, ndiposa baraka za Mungu utaziona na ndiposa ndugu yako atapata kupatikana. Wakati mtu wa aina anaongezeka katika maisha yako, wakati mtu wa aina anaongezeka katika familia yenu, tutaweza kuwa na tumaini jipya. Amen.
Amen.
Mtu wa nne ambaye ninaongelea ni huyu Yesu Kristo, umkubali na umwamini yeye kabisa kabisa.